Kwa hiyo utakuwa unatembea na funguo shingoni kila siku.
Unataka nifanyaje? Niwache mlango wazi Tina aingie au niendelee kubaki nao ili uendelee kubaki na chumba chako?
Baki nao tu shingoni mwako kuliko lile tufani kuingia kwenye hiki chumba.
Haya, sawa. Sasa oga uje kula chakula.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole. Yaani siamini Tina amerudi nyuma bila pambano.
Nina uhakika ni Kobe aliyekaa akitunga sheria. Utazisikia kesho.
Ila nyewe wanawake jamani, siwawezi. Yaani kupitia hili nimejifunza, sitaki kabisa mambo ya mitaala mimi.
Ni siku chache tu umeshatuchoka.
Sana. Tena afadhali nashinda ofisini na kuja kuwakuta mabalaa yenu usiku nikirudi. Yaani hapa nawaza sijui weekend itakuwaje.
Utapambana na hali yako. Kama naona atakavyokuganda.
Sitaki hata kuwaza. Wewe njoo tulale hapa. Mimi nimechoka bwana. Yaani nimechoka hata kuongea.
Pole.
Kwa hiyo unalala na ufunguo?
Niache tu baba.
Wewe kiboko.
Mpaka hata kimiujiza.
Sije kakukaba usiku sasa.
Hii ni zawadi yako mama. Nilikununulia jana wakati nipo mjini.
Ni kwa ajili yangu
Ndiyo, ni gauni ya kuendea kanisani na ni fasheni mpya hapa mjini. Umelipenda eh?
sana. Lazima niipende mwanangu. Zawadi nzuri kama hii. Kuna wengine humu ndani wanahangaika tu na chakula, lakini sio kumletea mtu zawadi kama hivi.
Usijali mama, nitakuwa nakuletea zawadi kila siku.
Itakuwa vizuri sana mwanangu.
Ndiyo, namaanisha kila nikipata nafasi ya kwenda kufanya manunuzi, lazima nirudi na zawadi zako.
Umesema kila siku.
Na itakuwa vizuri zaidi tukienda kufanya manunuzi wote kama mama na binti yake.
Oh mwanangu, si unajua hali yangu siko vizuri.
Hata hivyo nilisahau mama, ila tutaenda siku nyingine.
Sawa.
Ijaribishe basi mama, nione ulivyopendeza.
Tina mwanangu, nitaijaribisha baadaye. Nimetoka kutembea tembea kufanya mazoezi. Hivyo mwanangu nimechoka.
Sawa mama, niko ndani basi.
Sawa.
Ingekuwa kumletea zawadi mama tu na kumteka, ningeshafanya siku nyingi. Subiri kidogo. Sasa nimeanza kupata nafasi kwa mama. Inabidi nianze kurudisha nafasi kwa Kevi. Najua Kevi anapenda chakula cha nyumbani. Laiti kama ningejua kupika. Ngoja kwanza nirudi chumbani.
Yaani mtu anajua kabisa tuna hali ngumu ya pesa. Yeye kazi yake kwenda kuchafua chafua tu hela pasipokuwa na msingi wowote. Loveness mwanangu, hii kazi mimi siwezi ya kuigiza kwamba nampenda, hali ya kuwa mimi simpendi. Mwanangu, taya zote zinaniuma.
Hatuna mpango mwingine mama. Inabidi tufanye juhudi ili ya kuamini na mipango yetu ifanikiwe.
Loveness, sijui hata kwa nini nilikubali.
Halo, habari za saizi? Asante. Eti hii ni sehemu ya kutengeneza na kubadilisha vitasa? Ah, nataka uje hapa nyumbani kwangu unibadilishie kitasa kwenye mlango wangu. Ndiyo, nakutumia anwani. Sasa tuone Loveness utafanya nini. Wewe sio mjanja peke yako.
Mama mzaa chema, naenda sokoni.
Sawa. Tina, kwa nini usiende na mwenzio ingalau hata ukaenda kupafahamu tunaponunulia vitu?
Abe mama. Ningependa kwenda naye mama, lakini sijui kwa nini kichwa kinaniuma sana. Na nikisema nitoke na ilijua, naweza nikaanguka barabarani bure, labda kesho tu.
Sawa mwanangu, pumzika.
Baadaye mamangu.
Mama, naenda ndani kupumzika kidogo.
Sawa mwanangu, pole.
Aya.
Pole pole.
Asante.
Huyu atakuwa anapanga mpango gani?
Huu ndo muda mwafaka. Ataona kilichomgonga Loveness. Halo. Nilipiga simu. Kuna mtu aje kutengeneza kitasa nyumbani kwangu. Na mbona hajafika mpaka muda huu?
Hapana, anatakuwaje sasa hivi? Sijali achukue pikipiki, nitamuongezea malipo. Haya sawa. Sawa.
Naona punga upepo hapa.
Muhimu. Nasikia mwekezaji alikuja. Vipi mambo yametiki?
Hapana. Mambo yamezidi kuwa magumu. Mr. Nado amegoma kabisa kumwaga mpunga.
Amegoma? Imekuwaje? Lakini yeye alipenda project.
Ndiyo. Na sijui nani kamwambia. Amegoma kwa sababu ya tuhuma zinazoikabili kampuni.
Du! Kweli hii changamoto. Sasa unadhani tutafanya nini wakati yeye ndo alikuwa tegemezi?
Tutatafuta mwekezaji mpya.
Sio rahisi. Nadhani umeona hata mwanzo ilivyokuwa na changamoto kumpata.
Sasa tutafanyaje na mambo ndo kama hivyo unavyoona.
Hapo inabidi kumuomba Mungu tu.
Amina. Basi poa, ngoja nikuache kidogo.
Sawa.
Hiki hapa kitasa.
Lakini hichi kinaonekana bado kizuri kabisa.
Uzuri wake haikuhusu. Wewe badilisha na ukiweke kingine.
Ah, sawa.
Wote. Ulisema una habari njema. Ni zipi hizo?
Mr. Nado alikuja ofisini leo.
Vipi, amesaini?
Hapana. Amegoma kusaini mkataba. Mpango wako umefanikiwa.
Sasa wanafanyaje?
Unadhani watafanya nini? Wamechanganyikiwa tu.
Kama namuona Kelvin vile.
Lakini wanatafuta pia mwekezaji mwingine.
Sasa hatimaye ndege amenasa kwenye ulimbo wangu.
Mule mule.
Vipi, wale watu wako wako tayari?
Oh. Wanasubiri kauli yako tu.
Vizuri, sasa wewe waweke standby. Hatutaenda kwa haraka kwa sababu tunaweza tukashtukiwa. Nitamwacha ateseke kidogo, alafu wakati ukifika sisi tutaenda kama masia kuokoa.
Sawa.
Wote hili jambo linahitaji kusherekea. Tunywe. Tunywe kwa sababu ni ushindi wetu sasa.
Kevi, hasira zako zitaisha lini?
Silishakuomba msamaha lakini unielewi. Nimebadilisha kitasa na funguo ya kichumba nacho mimi.
Nini?
Hata alafu hajui kama nimempiku. Nimerudisha chumba changu.
Nimevurugwa kichwa Tina. Naomba usinisumbue.
Kwani kuna ubaya gani mimi kuwa katika hiki chumba? Kevi, kumbuka mimi ni mke wako.
Usithubutu. Naomba usinishike. La sivyo nitakuvunja hivyo vidole vyako.
Sawa. Ngoja nikufungulie mlango ndio kubadilisha nguo. Uende ukae.
Loveness, Tina amekushinda. Utafanya nini sasa? Maana ameamua kubadilisha kitasa.
Usijali mama, mambo yote yapo under control.
Under control kivipi? Wakati Tina ameshika kwenye makali.
Hata pangabutu wakati mwingine ukata. Hata akichukua chumba bado atalala peke yake.
Na unajua nini mwanangu? Anafanya hayo yote ili ugombane na Kevi. Si unajua Kevi anavyokipenda chumba chake. Naona raundi hii mwanangu, Tina anakushinda.
Ngoja nikaone show. Usiku mwema mama.
Mbona ufunguki? Jamani, imekuwaje ufunguki?
Kwa sababu huo sio ufunguo wako Tina.
Sijui kwa nini nimelala mapema, lakini sikutaka hata kusikiliza makelele yao. Lakini mbona kama anaenda kufurahisha? Au na mimi niende nikaangalie.
Huo sio ufunguo wake. Nimebadilisha kitasa mchana na funguo yake nao mimi.
Makosa yako hukuja kuhakikisha kama hiyo funguo inafanya kazi. Ni kweli kitasa ni kipya, lakini kwa bahati mbaya ufunguo uliopewa ni mwingine tofauti kabisa.
Inawezekanaje? Nilipiga simu, kuna mtu aje kutengeneza kitasa nyumbani kwangu, na mbona hajafika mpaka muda huu? Hapana, anatakiwa aje sasa hivi. Sijali achukue pikipiki, nitamuongezea malipo. Haya, sawa sawa.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Hivi ni wewe ndio umeita fundi wa kitasa eh?
Hapana, lakini naishi humu ndani.
Nimepigiwa simu nije kubadilisha kitasa hapa.
Ndiyo, ila kuna kazi nyingine nataka nikupe.
Kazi? Kazi gani?
Ukienda kubadilisha kitasa huko ndani, Usimpatie funguo ya hicho kitasa huyo dada.
Sijakuelewa. Nitabadilishaje kitasa pasipo kumpatia ufunguo wake?
Utajua mwenyewe, lakini fanya juu chini asijue kama amebadilishiwa funguo ya kitasa, na ule original uniletee mimi.
Ni kwa nini nifanye hivyo?
Nisaidie tu kakaangu, nitakupatia kiasi cha pesa. Yule aliyekupigia simu ni kimada wa mume wangu na wanataka kunifukuza humu ndani. Mimi ni yatima, wakiniondoa hapa sina pa kwenda. Nisaidie kakaangu, fanya kama unamuona mdogo wako ndo anateseka. Nitizame kwa jicho la huruma.
Sawa, nitakusaidia.
Asante sana.
Lakini utanipa shilingi ngapi sasa?
Tena 50,000.
Sawa. Nakuletea ufunguo wako.
Sasa mbona uko mikono mitupu? Huna kifaa chochote?
Usijali kuhusu vifaa, viko njiani vinakuja.
Sawa basi, nakusubiri hapa nje.
Dakika moja.
Yaani kujitilisha kote huruma, bado anataka pesa. Kweli ubinadamu umeisha jamani. Kila kitu ni pesa.
Kila kitu kipo sawa.
Sawa, nipatie ufunguo.
Lakini usiufungue sasa hivi.
Sawa, lakini si umefunga?
Ndio.
We vipi? Mbona kama unatapia mlo?
Samahani dada. Nashukuru.
Sawa, ondoka haraka sana.
Huyu naye au analanda mbao huko ndani? Kubadilisha kitasa tu anachukua muda wote huo. Uti na kanza yake. Umefanikiwa?
Ndio, na nimehakikisha ufungue mlango.
Asante sana.
Funguo yako hii. Ehe, vipi kuhusu malipo yangu?
Sasa hapa sina keshi na siwezi kurudi tena ndani. Unipe namba yako nikutumie.
Ah, okay. 06 82 27.
Mashindike?
Ya.
Tayari.
Ah, okay, nimeiona. Sasa kama mume wako anakutesa, kwa nini usiachane naye? Yaani unakuwa unajitesa hivyo? Ukizingatia wewe ni mwanamke mrembo sana. Mbona utapata mwanaume anayekujali sana kama mimi tu hapa?
Kaka, asante kwa msaada. Mengine atakushinda. Niache nipambane na hali yangu.
Shauri zenu, utakufa kwa kioo.
Kujishaua tu. Kama unanionea huruma si ungeniachia pesa yangu. Pengine ovyo.
Wewe
Usinilaumu mimi kwa ujinga wako Tina.
unatumiaje utapeli kwa walaghai watu?
Kwani hujawahi kusikia kama kila kitu ni sawa katika mapenzi na vita?
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo Vimepotea.